Waziri wa Usalama Dr. Fred Matiang'i ameagiza kusitishwa kwa shughuli zote za ubomoaji katika mtaa wa mabanda wa Mukuru hapa Nairobi na kuagiza wakazi waliobomolewa majengo yao kujenga upya. Hii ni kufuatia hali ya mshike mshike iliyoshuhudiwa katika eneo hilo ambako maelfu waliachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa. Gatete Njoroge anaarifu.
Siku 10 baada ya ghasia kushuhudiwa mtaa wa Mukuru kwa Njenga na watu wawili kuuguza majeraha ya risasi wakati wa maandamano kupinga upimaji wa ardhi, serikali sasa imeingilia suala hilo. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i na mwenzake wa ardhi Farida Karoney wakiandaa mkutano na baadhi ya wakaazi kujadili utata huo. Ni katika mkutano huo ambapo Waziri Matiang'i alitangaza kusitishwa kwa shughuli zote eneo hilo na kuruhusu wakaazi warejee.
We have started a plan that we have announced today of return to normalcy in Mukuru kwa Njenga. We will next meet the group of the leaders of those who are in the tents, the displaced people, because we have met the elders, we have met all this. We are now going to have another meeting with most of those who are displaced. Our teams are working on the census of those people. We want to address them and support them. As they return to normalcy and they return to settle down in places where they were, we see how best we can support them to do this.
Waziri Matiang'i akiongeza kuwa tayari serikali imeanzisha mazungumzo na wamiliki wa ardhi hiyo ili kupata suluhu bila ya kuwaondoa maelfu ya wakaazi.
We will engage immediately with the landowners because we respect property rights. We will talk with Orbit Chemicals. We have already opened up conversations with them, and the government is going to remain engaged with them to see how we find a lasting solution.
Waziri Karoney naye akisema kuwa swala zima litapata suluhu bora pindi wizara yake itakapokamilisha shughuli ya kukagua hatimiliki zilizotolewa kwa baadhi ya wakaazi.
So we want to audit everything so that we appreciate fully what is the scope of the problem, how many people have titles, how many are in the process of acquiring titles, and how many do not have. So that in the end, we regularize and everybody who lives there ought to have a title to the land they live on.
Viongozi na wakaazi waliofika kwa mkutano huo wakipongeza hatua iliyochukuliwa na serikali.
Mimi nataka kuomba rais, tafadhali, ile mlengo ulikuwa umeanza nayo na Mbadi, tuendelee na hiyo hiyo njia pamoja na Matiang'i sasa na Kibicho wameingilia, hiyo ni vizuri sana, ndiposa hawa wananchi wakuwe settled.
Kwa saa hii ni afueni kwa watu wa Mukuru kwa Njenga, tumeachiwa tujenge mahali petu, kila mtu arudi mahali tulikuwa, kila mtu ajenge sehemu yake, hakuna mtu atamgusa.
Watu 15,000 waliathirika na ubomozi uliotekelezwa katika ardhi hiyo ya ekari 93. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.